Achana na Master J, achana na hiyo story zi. Hiyo ni siasa. Alafu pia Master J acha kufanya hivyo mazee, hiyo si poa. Mimi sikupenda yani, pole pole pole. Sikupenda hiyo approach ya Master J at all. Na si nyo say East Africa sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kubuild. Sasa ni time ya kujenga. 20 years from now, 5 years from now akina Salo watakuwa wanatuuliza nyinyi wazee mlifanya nini? Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna beef. Lazima tufanye mziki. So Master J hiyo ni irresponsible. Hiyo si poa, hiyo si poa.
Okay.
Kwa heshima yake na anavyofanya.
Kwa heshima yake. And he's done big things. I grew up listening to Master J's music, man. Like, ameproduce some of the biggest hits kwa Bongo Flava, si ndio? So ni msee mnoma lakini sasa ni saa ya kujenga mazee.
Unaweza kumwambia sasa hivi afanye kitu gani?
Siwezi mwambia Kenya afanye, siwezi ambia Master J cha kufanya. Amenizidi kwa umri. Labda yeye aniambie cha kufanya, lakini mimi naweza namheshimu, namheshimu sana.
Hichi anachokifanya sasa hivi kuongelea
Lakini asingependa yani iende huko. Because hiyo ni toxic, man. Alikiba ni an amazing musician. Alikiba maybe how many years akitupatia the best East African sounds. We need to unite, guys.
Sawa, BEIN, kwenye hilo hilo.